Bila shaka umzima na buheri wa afya. Hii ni kutoka Matiya TV. Naomba tukuletee taarifa kutoka barani Afrika ambayo inadai nchi ya Madagascar imegundua dawa ya corona almaarufu kama COVID-19. Taarifa inasema wakati wanasayansi duniani wakihangaika kupata chanjo au tiba ya virusi vya corona, Rais wa Madagascar Andry Rajoelina amezindua dawa ya mitishamba inayotibu COVID-19. Hata hivyo, shirika la afya duniani WHO linasema kuwa hakuna ushahidi wa tiba ya COVID-19 mara baada ya Bwana Rajoelina kutangaza dawa yake. Taasisi ya Taifa ya Tiba nchini Madagascar ANAMEM pia imeonyesha wasiwasi wake juu ya ufanisi wa dawa hiyo inayoelezwa na Rais Andry Rajoelina kama yenye uwezo wa kuzuia na kupona kwa korona. Taasisi hiyo imesema kuwa mitishamba inaweza kudhuru afya ya mtu kwani hakuna ushahidi wowote wa ufanisi wa kisayansi. Mmea huo unaotarajiwa kutolewa bure kwa watu wenye uwezekano mkubwa wa kuathiriwa na virusi vya korona, ukizinduliwa kwa jina la COVID Organics. Dawa hiyo imetengenezwa kutoka katika mmea wa Artemisia pakanga ambao ni mojawapo ya miti ambayo huchanganywa pamoja na mimea mingine ya Madagascar kama tiba ya ugonjwa wa malaria. Dawa hiyo ambayo imepakiwa kwenye chupa na kutangazwa kama chai ya mitishamba mara baada ya kujaribiwa kwa watu zaidi ya 20 kwa kipindi cha wiki tatu. Katibu wa Rais Lova Hasnina ameambia BBC kuwa vipimo vimefanyika, watu wawili wamekwisha pona kutokana na tiba hii. Bwana Rajoelina alisema katika uzinduzi wa COVID Organics uliofanyika katika taasisi ya utafiti ya Madagascar, Malagasy Institute of Applied Research IMLA, ambayo ndiyo iliyotengeneza dawa hiyo ya mitishamba. Kinywaji cha dawa hii ya mitishamba huonesha matokeo katika kipindi cha siku 7, alisema rais huyo mwenye umri wa miaka 45, ambaye aliwataka watu kuitumia dawa hiyo kama hatua ya kujikinga na ugonjwa wa korona. Watoto wa shule wanapaswa kupewa kinywaji kidogo kidogo kwa siku nzima, aliwaambia mabalozi na watu wengine waliokuwa wamekusanyika kwa ajili ya uzinduzi wa kinywaji hicho. Dr. Charles Andrianjala, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti ya IMLA, anaafiki kuwa COVID Organics inapaswa kutumiwa kama kinga tu, lakini anadai hana uhakika zaidi katika kuzungumzia juu ya matumizi ya dawa hiyo kama tiba. Lakini akasema kwamba uchunguzi wa kimatibabu unaonyesha dalili ya ufanisi wake kama tiba ni haba. Shirika la habari la AFP lilimnukuu akisema kuwa kisiwa hicho cha bahari ya Hindi kimekwisha rekodi hadi sasa wagonjwa 121 wa korona. Hata hivyo, hakuna vifo ambavyo vimetokea kutokana na ugonjwa huo. Ikizungumzia uzinduzi wa COVID Organics, WHO imeliambia shirika la BBC kwamba shirika hilo la dunia halishauri matibabu ya kibinafsi ya dawa zozote kama njia ya kinga au tiba ya COVID-19. Shirika hilo lilirejelea kauli za mkuu wa WHO Tedros Adhanom ambaye alisema kwamba hakuna njia za mkato za kutafuta dawa ya kupambana na virusi vya korona. Zaidi ni kusikiliza wataalamu wa afya duniani watazungumziaje kuhusiana na upatikanaji wa tiba au kinga ya virusi vya korona. Wewe unazungumziaje juu ya nchi hiyo ya Madagascar kutangaza kwamba imepata dawa ya kuweza kutibu na kukinga virusi vya korona almaarufu kama COVID-19? Hii ni Matiya TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.